Waziri wa mambo ya ndani ya nchi Hamadi Masauni leo amezindua kituo cha polisi cha Mavurunza kilichopo kata Kimara, wilaya ya Ubungo, jijini Dar es Salaam. Kituo hicho cha polisi kilichojengwa kwa ushirikiano mkubwa wa wananchi wa eneo hilo kimegharimu shilingi za Kitanzania milioni 100, wakati milioni 70 zikichangwa na wananchi wa eneo hilo.
Taifa hili lingekuwa na wananchi wote kama nyinyi, basi nchi yetu ingepiga hatua za maendeleo kwa kasi zaidi. Mmejitolea nguvu zenu, mmejitolea fedha zenu kushirikiana na serikali yenu kuweza kujenga kituo hiki. Lazima tuwapongeze na lazima tuwaunge mkono. Nipongeze sana sana jeshi la polisi chini ya Kamanda Muliro na makamanda wote na askari wote kwa kazi nzuri ambayo mnaifanya. Mkoa wa Dar es Salaam ni katika mikoa ambayo ina shughuli nyingi zaidi kuliko mkoa mwingine za kiuchumi. Hili ni jiji la biashara. Lakini Dar es Salaam imetulia, Tanzania imetulia. Na mimi natembea kifua mbele na waziri wa mambo ya ndani ninajidai kwa sababu nina jeshi la polisi imara na makamanda imara. Kama hawa si imara, mimi singepata usingizi. Si ndio jamani? Hawa wanafanya kazi kubwa. Maana tumezoea kuangalia mapungufu tu ya baadhi ya askari wachache ambao kama binadamu mwingine hatuwezi kukosa watu wenye changamoto za hapa na pale. Lakini ninachojivunia ni kwamba hakuna uhalifu katika nchi hii au hakuna mhalifu katika nchi hii, ikiwemo katika mkoa huu wa Dar es Salaam au hususan mkoa wa Dar es Salaam, ambaye atatokeza afanye uhalifu alafu vyombo hivi vishindwe kumpata na kumfikisha kwenye vyombo vya sheria. Jana kama mnafuatilia vyombo vya habari, kuna watu kule Njombe walitubipu, shughuli yao imeshakwisha usiku kwa kuamkia leo. Imeisha shughuli. Kwa hiyo nachukua fursa hii kutoa onyo kali sana kwa wahalifu katika nchi hii. Wasifikiri, sio kufanya. Hata kufikiria kufanya uhalifu waache, watafute shughuli nyingine. Hawatavuka chini ya jeshi hili. Hawatavuka salama. Na hasa tunapopata wananchi kama wananchi wa Kimara ambao mnatoa ushirikiano mkubwa, na ushahidi ni ule pale, mpaka watu wazima pale wapo wanashirikiana na jeshi lao. Wananchi nyote mnashiriki kwa namna moja ama nyingine, ikiwemo ujenzi wa kituo hiki. Kwa mshikamano wetu wa Tanzania, mimi na imani tutaendelea kudumisha usalama wa nchi hii na amani, hasa kipindi hiki ambacho tuna fursa nyingi sana za kiuchumi. Wananchi wanahitaji kuendelea kuwa watulivu ili kufaidi matunda ya maendeleo ya nchi hii ambayo tunaendelea nayo. Dhamira ya serikali ya kuimarisha usalama, nimeeleza jinsi ambavyo kazi kubwa serikali inafanya katika kuimarisha vyombo vyetu vya usalama. Katika bajeti ya jeshi la polisi, tokea mama ameingia madarakani, ameiongeza kwa kiwango cha ajabu kabisa ambacho hakijawahi kutokea katika historia. Ongezeko la bajeti kwa zaidi ya asilimia 32. Na ndio maana leo nilipozungumza kwamba magari yanakuja katika kila wilaya na pikipiki kila kata, ongezeko la bajeti hii na maelekezo ya serikali kwamba fedha za bajeti miongoni mwa zilizoongezwa ziende kununua mafuta ya askari hawa moja kwa moja kwenye ngazi za wilaya na kata, badala kama zamani, kwa sababu ya ufinyu wa bajeti, fedha hii ilikuwa inaishia mkoani.
Miongoni mwa mafanikio mengi kabisa.
Changamoto ambayo wananchi wa Mavurunza walieleza mwaka 2020 ni kituo hiki cha polisi. Walisema kimekwepo muda mrefu, kimeshindikana kukamilika. Tukaahidi kwamba tutaongeza chachu ili kituo hiki kikamilike kabla ya mwaka 2025. Kimekamilika hakijakamilika? Sasa ukiahidi kakamilika, si tunatupigia makofi, kuna ubaya? Kwa niwashukuru sana wananchi wa Mavurunza kwa moyo wao wa kujitolea. Nataka kuchukua nafasi hii kukutaarifu kwamba kwenye mtaa wa Kimara wa Mavurunza na kata ya Kimara, ahadi zetu kubwa sana zilikuwa ahadi tano. Moja, kukamilisha kituo cha polisi cha Mavurunza. Ahadi ya pili ni kujenga hospitali ya wilaya ya Ubungo eneo la Baruti. Ahadi ya tatu ni kujenga kwa kiwango cha lami barabara ya Kimara Bonyokwa Kinyerezi. Ahadi ya nne ni kujenga kwa kiwango cha lami barabara ya Suka Golani. Ahadi ya tano ni kushughulikia barabara zingine za milini ya tatu pamoja na Mringo. Kwa hiyo tulikuwa na ahadi nyingi, lakini hizi ndio ahadi kubwa ambazo ahadi hizi, Mheshimiwa Waziri, tusipozitekeleza tuna changamoto kubwa mwaka 2025. Kweli si kweli? Nashukuru Mungu kwamba ahadi moja imekamilika. Nipigeni makofi sasa. Kituo cha polisi hiki hapa, afande Chamriho amesha hapa. Leo jana nimekuja nikauliza, je, tayari tuna wateja humu ndani? Mkuu wa kituo akasema bado hamna. Na leo Mheshimiwa Waziri ameuliza kuna wateja tayari? Bado wateja hamna. Wateja wasiendelee kuwepo kwa sababu wananchi wa Kimara ni wema, wanatii sheria. Tunaamini hapo watakuja wateja kutoka kata zingine, sio Kimara. Kweli si kweli?
Siwezi kuondoka bila kushukuru wananchi wa Mavurunza. Nawashukuru sana kwa kutambua umuhimu wa masuala ya kiusalama. Na sisi Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam, kituo hiki tutakitumia kwa dhamira iliyokusudiwa. Itakuwa ni sehemu ya kimbilio ambapo haki inaweza ikaanza kupatikana, lakini tutawakumbusha askari wetu watende kwa weledi, wawe na nidhamu, wawe waadilifu, na sitegemei hata siku moja kwamba ipo siku wananchi wa Mavurunza watakasirika na kufikiria kukichoma kituo hiki kwa sababu ya huduma mbovu. Nitafuatilia kwa karibu nguvu mlizozichangia kuona kwamba zinaingia katika kusudio mlilolipanga. Mwisho kabisa, Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam halina huruma na mhalifu yoyote. Tutaendelea kusimamia sheria kuhakikisha wananchi wema wanatimiza majukumu yao. Tunafuatilia kwa karibu jitihada za Amiri Jeshi Mkuu wa majeshi haya ya ulinzi na usalama za kuleta wawekezaji mbalimbali, za kuhakikisha shughuli za kiuchumi zinafanyika, na ni malengo ya Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam kazi mbalimbali za kiuchumi zifanyike usiku na mchana bila hofu. Namalizia kwa kusema kwamba tunashukuru sana wananchi, nguvu zenu hazitapotea bure. Tutawalipa wema, tutawalipa haki na tutazingatia sheria wakati wa utekelezaji wa majukumu haya.